Basi natoka Baraka naenda Uvira.
Mwami wane ungwate bisoka. Ombele nonuma tenge tenge.
Boti ambayo ilitubeba memunjia namo mutu ko tunaogopa. Mungu wangu we, Mungu wangu, mai bitakuwa je? Yesu, tunafika fasi moja nayo inakufa, inazimika, inaanza enda hivi, inaanza enda hivi. Nasema Mungu wa upendo, manake basi Mungu akatuongoza tukafika Uvira. Uvira tukafika, mwili unachoka, tabani unachoka. Chauffeur tuko mbajaji.
Alonshomona asusu manga. Alonshomona asusu manga. Nomona ole violeto. Nomona ole violeto.
Hiyo hiyo busiku jioni wanatuambia shangazi yangu wa mwanaume anakufa pale Uvira. Sema Yesu. Busiku mvua ikanyesha ya ajabu, tukasema tufanye nini? Basi tukangoya, tukalamukia asubuhi. Manake buterezi, manake njia matope, hakuna moyen ya déplacement, ifale tuko obligé kukamata moto ili tufike pale kukilio. Uko napanda kumoto, uko nasema Mungu wangu nikitereza na njo kuanguka na njo basi. Ah. Mungu akasaidia akatutia nguvu, mimi na mume wangu tukafika hapo kukilio. Baadaye après midi tukatoka tukakia njia ya kurudia Bukavu, tena njia matatizo Sange.
Kuko kilalo hapa bandugu, kilalo hatari. Tuombe nchi yetu ipone kweli. Oh Mungu wangu we, Sange hapa.
Ngomo tusiseme tunakutana makamio zinazama mule, mitugari nazama. Nasema Yesu, hii nchi, Yesu wa upendo, Mungu wa huruma, usipotusaidia tutaokoka lini? Tutaokoka namna gani?
Ah, basi.
Kaitenda kumtupa kule.
Basi, basi. Basi.
Huko aye.
Basi. Basi, basi anafunga.
Anafunga njia sasa.
Ataifungula.
Tutaenda kuinyangula, tutakanyangula kale kagari kako. Hata aki ange
Ana mapine ya kumpermettre, mapine iko na Therese. Bashoferi wanachana yeye ndio ali. Oh, ile ingine ilipita bila shida.
pine ya mbele sizishaisha.
Mm.
Basi Mungu wa neema akatusaidia tukafika Bukavu jioni. Tulifika tunachoka, tukapumuzika. Kumbe busiku balituita banatutafuta wapi? Busubuhi nafungua telefone naona hey, maina yangu demai yangu asema amekufa Kinshasa. Demai ambaye nilikuwa napenda niende nimuone, nilisikia kwa habari iko na ugonjwa, niende nimuone, habari natufikia munjia si amekufa.
Ilikuwa nguvu. Mume wangu kumfariji ilikuwa nguvu, maanake ni dada ambaye sijui niseme nini, dada wa ajabu, shujaa mujamaa, shujaa mukabila yetu ya Kibembe, Demaye ambaye alikuwa colonel kabisa, vraiment mtu mkubwa kabisa, sijui niseme nini tena, wa roho mzuri vraiment. Bikatuluma, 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 tukakuwa obligé kuanza jiandaa tusafiri tena kwenda Kinshasa. Hiyo ilikuwa samedi na kwenda utasafiri hivi uanze fanye hiyo banaanza kwamba ifo ufanye mateste ya ile COVID yabo, maanake sio rahisi, sio rahisi. Basi tukajitahidi tukafanya benye tulifanya, tukalipa mabie, tukasafiri hiyo dimanche magharibi, tukaenda mpaka Goma. Siku ya pili si bali tukavuka tukasafiri mpaka Kinshasa.
Ombe wane
Grand forêt dans équatoriale.
Tereka Kisangani.
Vous souhaitez un excellent séjour à Kisangani. Mesdames, Messieurs, dans quelques instants, nous allons atterrir à Kinshasa.
Ondombole.
See you soon, CF9, I wish you a pleasant stay in Kinshasa. Thank you and goodbye.
Balanga musenge.
Wandugu wapenzi, tumeshuka Kinshasa. Mbele ya kufungua mikawa ngoja ndege zishimame na kuzima moto. Msisahau mizigo yenu. Tunadhani kama mulifurahi katika safari.
Kufika Kinshasa, kilio, shida, uchungu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba.
Mchoko, uko najiuliza Mungu we, Yesu. Na hapo tunafika nilipokuwa Baraka, nikapima kwanza nani malaria, nilikuwa nasikia mwili hauko, unaanza choka, hauko bien. Nikapima malaria ikatoka négatif. Tukafika Bukavu, tukasema huku kwetu batu walisha kwa babaya, hata kama uko nakia kubafanyia vya mzuri banaweza kutayarisha tu vya mubaya. Tukaenda kupimisha sumu, basi Mungu tukabiache vyote mikono ya Mungu. Tukafika Kinshasa. Kinshasa nako nikasikia tena nipimishe tu tena sumu juu nilikuwa nasikia mwili haiko bien, mais Mungu akakuwa anasaidia vraiment, mie nilikuwa nakuwa négative, hakukuwa kuna kwa kitu. Kutembea Kinshasa, maimbu, manake kifukutu, gisi hali ilikuwa nilikuwa najiuliza Mungu we Baba, naomba unisaidie.
Ondombole lukendo lwane. Ondombole ine, ondombole ine, ondombole ine, ondombole.
Merci beaucoup. Tuko mu avion, mais l'avion est presque vide. Kwenda Belgique. Tulisimama Autriche, watu wa mingi walitoka.
Basi Mungu akanisaidia, akanifungulia mlango, nikarudia hapa kunyumba. Kunyumba nako banaanza niambia nife hiyo matesti yabo ya COVID, maana na mwili siujiweze, nazisikia mbaya.
Juu vile bandugu yangu nilifika, lakini mwili sisikia hata mzuri, maana nasikia mchoko mchoko. Leo nilishinda minalala minalala, maanake niko nasikia tu nilale. Sijui kama ni probleme ya fer, kama niko na anemi sijui. Nitaangalia, nitaanza kunywa dawa. Sipendi niende na munganga. Ndaangalia kisi vitakuwa hii semaine, juu siwezi toka, niko mise en quarantaine, siwezi hata toka kwa nyumba, wananikataza. Donc nikisikia mubaya sana nitaita medecin wangu traitant, tapime kunipima malaria na vingine. Tuzidi kuombeana, nawapenda.
Nashukuru Mungu sababu balinitia siku, baliniandikia siku 10 ya karantene kubakia kunyumba. Maki mpaka leo hii, jana dimanche ndio nilianza toka. Leo ni siku ya pili, siku ya Mungu hapa huko siku 2 inapita. Ndio nilitoka, niliingia kukanisa. Lakini sikukuwa natoka, maana nilikuwa tu mkitanda nasikia mwili hajiwezi, na gisi nililungula na jua, gisi maana nilikuwa nasikia nasema Mungu wangu. Njoo mwisho niko nasikia roho inapiga inapiga, nikaandikia mganga nasema siko najisikia mzuri. Mganga akaniambia nipumzike. Kumbe nilikuwa na besoin ya repos.
Fille wangu ananiambia se siko bien, naonekana sasa sina mai, siko bien. Juu mimi najikaza kazaka tu. Ni kweli niko nasikia mwili haiko sana, pima kupima malaria miko sasa mimi naharibisha test. Na hapa wananiambia siwezi toka kwa nyumba. Sasa siwezi toka kwa nyumba. Niko mkarantene. Nilipima test ya corona niko negative. Ni nini basi infection? Sina fievre, sina mwili hainilume, lakini kwa sababu udhaifu. Siwazi kama nilikunywa sumu, nilipima sumu mbele nikuye. Ni nini sasa kusa niko na mainfection. Basi mimi naona. Yesu, nisaidie Bwana. Mimi ni wako milele na milele.
Nashukuru Mungu kwa kupata hii 10 jours ya quarantaine. Nashukuru Mungu sana kuona nazisikia nguvu. Leo nilitumika makazi, leo nilipima pima kupanga panga vitu. Nashukuru Mungu sana ndugu yangu. Kitu ambayo naweza kuambia, vyote vyenye uko unapitia, magumu unaweza ukapitia, vita ambao unaweza ukapitia, unafika muda ambao unakata tamaa, wewe songa mbele. Songa mbele, maisha yako ipatie Kristo. Niko naambia watu tuwe tayari kila saa, kila saa. Bwana akikuita leo uende uko bien, ukutani uko tayari. Kama Bwana angali na mpango juu yako, wewe fanya kazi yake tu, fanya kazi yake tu. Wengine watakushauri, watakwambia sikia mashauri, lakini ya kwanza ni ya Mungu. Mungu wako anasema nini? Aliyekuita, bengine bakukwaka siku alikuitaka. Byenye anakuambia katika siri, wewe uvizingatie kabisa na usiogope. Hata upate mission yenye iko terrible, mission yenye iko difficile, mission ya nguvu sana. Unaenda kwenye wengine hawawezi enda. Balikuwa wakifunga milango, wanafunga aseme hakuna kusafiri, hakuna hivi na hivi, hivi na hivi, lakini unajua pourquoi unaenda, kwa nini unaenda. Na siri yako wewe na Mungu bimwa osi bisema hivi. Wewe kaza, zingatia mission yako. Na katika yote uishi maisha ya utakaso, uwe tayari. Bwana akikuita mu mission unaenda. Hiyo ndio ndeza kusema ujipe moyo. Ingawaje masekuse munjia. Mara ngapi nilikuwa nasikia sekuse za avion. Banatuambia mufutie masenture, mufanye hivi, mufanye hivi juu tuko fasi mwaya mubaya ambayo tuseme ni waji. Ni waji nafunika kabisa avion huko hata unaona bien kule mbele.
Unasema Yesu, mimi inakuwa tunasema Yesu Baba, nimejiweka mikononi mwako. Inakuwa tu maombi maombi. Unaangalia huku chini sasa tunataka shuka, unajiuliza bitakuwaje? Uko muboti, boti zina nani? Boti zinazimika, mara magumu munjia, unajiuliza vitafanya nini? Uko katika barabara, mara unazania accident inaweza ikakua, utafanya nini? Mule mungomo nilikuwa naogopa juu tulianzaka ngomo na gisi tulimalizaka mvua ya ajabu iko nanyesha. Nilikuwa tunaogopa Mungu we, hii gari inaweza tereza, tunaanguka, tunakilbite. Manake ilikuwa misio ya nguvu sana, lakini Mungu amenitoa humo mzima. Leo niko hai, siwezi nyamaza, nasikia nimshukuru Mungu. Tujipe moyo, ingawaje masekuse magumu na matatizo, ingawaje uko unajiuliza, je, utamaliza hii safari? Je, utafika ngambo? Je, utavuka ngambo? Wewe ujipe moyo katika safari, uishi katika maisha ya utakaso na Mungu atakusaidia. Niko na vya mingi ningali nitasema baadaye, lakini siku ya leo ni siku ya shukrani. Namshukuru Mungu, siwezi nyamaza. Na washukuru nyote ambao mnaombea wasafiri, msichoke ndugu zangu. Mubarikiwe sana, muombe, tuombe. Si tunamkumbusha Bwana, tuombe, tuombe na Mungu afanye mapenzi yake. Mnaoombea wagonjwa msichoke. Mnaoombea wenye mahitaji mbalimbali, mnaoombea wanaolia, wanaopita katika vipindi vizito, katika kupoteza wandugu wa karibu. Msichoke, msichoke kuomba. Tuombeane, tuombeane, tuombeane sisi kwa sisi, tuchukuliane mizigo. Na kama unaweza kusaidia wengine ambao wanapita katika matatizo, kama kuna uwezo wa kusaidia wa ndugu na marafiki, usichoke kutenda mema. Hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. Tusichoke kutenda mema, maana thawabu yetu iko kwa Mungu. Mungu mwenyewe atatulipa kwa wakati unaofaa, tusipozimia mioyo. Tujipe moyo ndugu zangu. Kwa hiyo mbarikiwe sana, ninawapenda. Jina la Bwana litukuzwe milele na milele katika jina la Yesu Kristo. Nabariki familia yangu, nabariki wazazi wangu, nabariki wakubwa na wadogo zangu, nabariki ndugu zangu, nabariki watumishi wa Bwana, nabariki wapendwa wote wanaonipenda, wote wanaonibariki, wote wanaoniombea. Nabariki wateule wa Bwana, nawapenda. Amen. Mireille Mitamba Nyamangioko hapa, niko mwinjilisti kwa wale wasionifahamu. Amen. Yale umenitendea Bwana siwezi kuyasahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Kweli siwezi kunyamaza, yanipasa nikusifu, yanipasa kumshukuru Mungu, yanipasa kumshukuru Mungu kwa maana fadhili zake za milele. Haleluya. Ananilinda, ananitunza, aniponyesha. Niseme nini tena? Ananivika, ananikinga. Mimi ni wake na yeye ni wangu. Mimi ni wake na yeye ni wangu. Kuona kweli namna anavyonikinga, kwa kweli neno la shukrani nalikosa, basi naimba.
Ya Mungu